Mtume sallallahu alaihi wasallam, Nitolee aya moja tu inayomsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa elimu moja tu. Sheikh Musa, nitafutie aya moja tu kwamba Mungu anamwambia wewe una elimu. Msahafu mzima hakuna. Yeye ndio kitovu cha elimu, lakini upati aya inamwambia Mtume wewe una elimu. Watoto wetu tabia nzuri na kubwa katika tabia nzuri ni kuwa na husni dhanni kwa Mungu, kuwa na dhana njema kwa Mungu, kumtegemea Mungu. Leo tunaingia katika matatizo ya kidunia dhiki, kwa sababu hatuna husni dhanni kwa Allah, hatuna kumdhania Mungu vyema. Kila mmoja anajidhania yeye eti kwa sababu kasoma sana ndio elimu yake, eti ndio maisha yake. Mungu ndio kila kitu. Leo watoto wetu hawa hatuwaambii hayo. Unaamka asubuhi, mtoto wako unamtishia maisha, umwambii kwamba nitakuua. Unamtishia maisha mwanao asubuhi. Unamwamsha alfajiri, sio akaswali, bali unamwamsha alfajiri ajitayarishe kwenda shule, na unamwambia usiposoma wewe utapata tabu. Inna lillahi, tujipigie tena, inna lillahi. Binafsi namshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyetujumuisha katika ujala hii, kikao hiki ambacho mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipotaka kukisifu alimalizia kwa maneno ya kusema ulaika qaumun la yashqa, ulaika qaumun la yashqa bihim jalisu, kwamba watu hao wanaokaa kwa ajili ya Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiinuka hakuna hata mmoja katika wao wa motoni. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Alikuwepo darueshi mmoja wa kiswahaba, mdadisi, akamwambia ya Rasulullah, fihim fulanun wa fulanun wa fulanun, vipi la yashqa bihim jalisuhum? Pale Mtume, wale wote watu wa peponi, mbona kuna fulani, huyo fulani aliyomtaja mzinzi, na fulani mwizi, fulani ana roho mbaya, wote. Mtume akarudia dhalika qaumun la yashqa bihim jalisuhum.
Msalim Mtume Muhammad.
Kwa hiyo namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala nami kuhudhuria katika kikao hiki cha watu wa peponi. Mwenyezi Mungu awalipe kheri wale wote ambao wao ndio sababu ya kutukusanya, wala rasihim ndugu yetu Sheikh Chacha, Mungu akulipe kila la kheri na usiliache jambo hili. Lakini cha pili, namshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nimekutana na sura za kaka zangu watupu, kina Sheikh Ali, kina Sheikh Gaddafi, kina Sheikh Abdallah Maula, kina Sheikh Ramadhani Sudi, kina Sheikh Musa. Yani nikiweza kutaja ni listi ya mpira timu kama tatu, watu tuliokuwa nao zamani, tumelelewa pamoja, tumeandaliwa tuwe hivi. Waislamu, haya ni maandalizi haya, na hapo ndio nataka niseme kidogo. Sisi tumelelewa na kina Sheikh Ali Kayembe, tumelelewa na kina Sheikh Hamisi Kazaliwa, tumelelewa na kina Sheikh Ghalib bin Bashiri, tumelelewa, tulipata bahati. Nilikuwa nawaambia ndugu zangu hapa, walimu hao walikuwa wanatufuata nyumbani, wanakuchomoa, mbona huja kuja madrasa? Tunafuatwa.
Walimu wa sasa hawawafati watu nyumbani, tunawangoja madrasa, lakini wale walikuwa wanatufata. Niwaambie ndugu zangu, na najua na huku pia wako dada zangu wengi tulilelewa pamoja, wengi naziona sura zao. Msiba tuliokuwa nao leo sisi tumeziacha tabia zetu. Niwaombe, twendeni tukaishi katika ulimwengu huu kwa tabia zetu. Piga mstari hapo, tabia zetu ni nini? Sisi ni Waislamu. Waislamu tuna tabia zetu, na mtaji mkubwa wa Muislamu si chochote chake, ni tabia zake za Kiislamu. Ndio Uislamu. Si kuswali, si kufunga, si. Swali utakavyo swali mpaka komwe libonyee, lakini kama huna tabia za Kiislamu hutoboi. Funga mpaka tumbo lipate alsa, vidonda, lakini kama una tabia si za Kiislamu, funga hii haikusaidii, kwa sababu hizo ibada zenyewe zote zinakupeleka katika tabia za Kiislamu. Akimi salata inna salata tanha anil fahshai wal munkar, tabia njema. Hija, alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajj, mbele fala rafatha wala fusuqa wala jidal. Ni tabia mibaya hiyo. Mtu mwenye kuhiji la rafatha la fusuqa wala jidala. Man lam yada qawla zur wal amala bih falaysa lillahi haja fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu. Saumu. Mtume anasema kama umeacha kula na kunywa lakini bado na tabia mbaya, Mungu hana haja wewe uache chakula chako wala maji yako, kula. Zaka, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Waambie watoe zaka kwa sababu zaka inawasafisha na tabia mbaya. Kwa hiyo Waislamu, maneno yangu ni hayo. Twendeni tukaishi katika jamii hii kwa tabia zetu, na tabia zetu ni tabia nzuri: upole, subira, kupenda wenzio, kusaidia wenzio, kuwavumilia. Niwakumbushe kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye tumemkusanyikia hapa, mara ya kwanza anakutana na nani? Na Jibril alayhi salam. Akamuogopa, akarudi nyumbani, kapata homa kwa mkewe. Anasemaje? Zammiluni zammiluni, dathiruni dathiruni. Anamwambia mkewe, mke wangu hane Bi Khadija, nifunike, nasikia baridi. Nini? Nimepata homa. Kisa cha kupata homa, umeondoka hapa mzima. Sasa nimekutana na kiumbe fulani, nadhani ni kibwengo. Hakujua kama ni Jibril. Mama yule mkewe alikataa, sala kalla la yukhzika Allahu bihi abada, Mungu hawezi wewe akakuacha ukakutana na vibwengo. Mungu hawezi akakuacha wewe ukarogeka. Kwa nini? Akataja tabia zake Mtume swalla sallam, fa innaka latasilu rahima wa tasduqu alhaditha wa taksibu alma'duma wa tu'inu ala nawaibi dahri. Akataja mambo matano, yote ni tabia njema. Wewe unaunga udugu, wewe mkweli, wewe unasaidia watu, wewe unajitokeza katika majanga, wewe wewe wewe. Hapo bado hajajijua kama Mtume, lakini mkewe anamwambia huwezi ukapata dhiki kwa sababu una tabia nzuri.
Chukua hiyo. Ukitaka usirogwe, ishi na watu kwa tabia nzuri. Ukitaka usaidiwe, ishi na watu kwa tabia nzuri, tabia za Kiislamu. Ndugu zangu, hivi kuna mtu mwenye elimu kumshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nitolee aya moja tu inayomsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa elimu. Moja tu. Sheikh Musa, nitafutie aya moja tu kwamba Mungu anamwambia wewe una elimu. Msahafu mzima hakuna. Yeye ndio kitovu cha elimu, lakini upati aya inamwambia Mtume wewe una elimu. Tena ndo kaitwa annabiyul ummi. Annabiyul ummi, katika elimu yeye ni ummi. Tena kaambiwa waqul rabbi zidni ilman wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Hakusifiwa isipokuwa kasifiwa kwenye tabia. Wa innaka la ala khuluqin adhim. Wa innaka, kasifiwa kwenye tabia. Twendeni tukaishi na watu kwa tabia nzuri, tuwafundishe watoto wetu tabia nzuri. Na kubwa katika tabia nzuri ni kuwa na husni dhanni kwa Mungu, kuwa na dhana njema kwa Mungu, kumtegemea Mungu, kumwachia mambo yako Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio tabia njema hiyo. Hiyo ndio ya asli. Leo tunaingia katika matatizo ya kidunia, dhiki, kwa sababu hatuna husni dhanni kwa Allah. Hatuna kumdhania Mungu vyema. Kila mmoja anajidhania yeye eti kwa sababu kasoma sana ndio elimu yake, eti ndio maisha yake, au mwenyeji sana eti wenyeji wake ndio maisha yake, au ana fedha sana fedha zake ndio maisha yake. La, Mungu ndio kila kitu. Leo watoto wetu hawa hatuwaambii hayo. Unaamka asubuhi, mtoto wako unamtishia maisha. Umwambie kwamba nitakuua, unamtishia maisha mwanao asubuhi. Unamwamsha alfajiri, sio akaswali, bali unamwamsha alfajiri ajitayarishe kwenda shule, na unamwambia usiposoma wewe utapata tabu. Inna lillahi, tujipigie tena, inna lillahi. Alfajiri kekele kekele huku jamaa, waamshe hao, waamshe, sio wakaswali
La ilaha illallah.
ila wakimbilie shule. Ukiamka, mimi naamka alfajiri, alafu wanafanya fanya mazoezi. Utaamka asubuhi utakuta vitoto vinangojea school bus vimepambwa vizuri kama vinaenda kuuzwa, hawajaswali wote.
La ilaha illallah.
Mtoto anaondoka na mentality kwamba elimu ndiyo Mungu, shule ndiyo Mungu. Jamani, sio sawa. Mwamshe huyu mtoto asubuhi, aswali kwanza, mwambie huyu unayemswalia ndio kila kitu, kisha hiyo elimu ni sababu. Hunaka musabbibul asbab, yupo mwenye kuzisababisha hizo sababu. Makosa yake watoto hawa tuliowatisha hawa tunawasomesha na kweli wanasoma primary, sekondari, chuo, wakisha graduate wakija na mashahada yao na wakakosa kazi, anakuwa na roho mbaya, hujapata kuona, humuwezi, hana subira, huna cha kumwambia tena. Wewe ndo adui yake mkubwa. Kila anayefikiria kwamba huyu ndio sababu ya mimi sipati kazi, huyu kijasho kila kutoka. Ndo haya maandamano mnayoona, watu kukosa husni dhann. Tumewatishia watu maisha. Jamani, maisha anagawa Mungu, maisha anagawa Mungu. Nitakupeni kisa kidogo, sichukue muda wenu mrefu.
Babangu Mwenyezi Mungu amrehemu Mzee Alhadi Umar, mimi wakati mdogo nilikuwa mdadisi. Sheikh Gaddafi anakumbuka, kakaangu Sheikh Ali anakumbuka. Mimi nilikuwa nauliza sana. Yaani nikiona vitu different tauliza. Umeona rangi ya kofia hii ya Muhammad Qasim na ile alivaa Hassan bin Nasr, nitauliza kwa nini hii ya brown ile ya kijani? Usiponipa jibu zuri sikuelewi. Nganajiuliza uliza tu. Siku moja niliwahi kumuuliza Mzee Alhadi, baba, kwa nini kwa Mzee Shomari kuna makochi, kwetu sisi kuna mikeka? Swali sio swali. Kwa nini kwa Mzee Shomari kuna redio, kwetu hatuna? Swali sio swali. Haya, mwanao kakuuliza swali hilo unajibu nini?
Maisha magumu. Maisha magumu.
Na manake nilikuwa naona mimi nikitaka kula ubwabwa naenda kwa Mzee Shomari, babake Shabani Panya. Huku nakuta ugali ugali. Na mzee, baba vipi? Mbona huku ugali na kambale, kule wali na kuku? Ilimtia tabu mzee wangu. Kama mnakumbuka mzee alikuwa driver taxi na alikuwa mwalimu wa madrasa. Mungu amrahamu. Ndivyo sivyo? Alikuwa na gari yake Pijo 404 ameita Futuh Cab. Musa hujaiona, umekuja juzi. Na ndugu yake Ustadh Adam bin Ahmad Abdallah, babake Ustadh Masudi. Yuko wapi Masudi? Alikuwa na taxi yake pia Pijo, ameiandika Tashil. Ile Tashil ya babangu Futuh. Ustadh Adam anapaki Muhimbili, Ustadh Alhadi anapaki Shibamo hoteli pale kituo cha mwendo kasi. Swali hili lilimtatiza baba. Chukueni elimu. Mzazi anatakiwa aweje? Asubuhi siku ya pili akaamka, tukaja barazani. Pale barazani kwetu pale kulikuwa na fundi viatu anaitwa Mbena, Ramadhani Sudi anamjua. Na alikuwa anakaa kwao, anakaa kwa kina Ramadhani Sudi yule pale. Lakini kazi zake anafanyia barazani kwetu. Kulia kidogo kabla kwa huyo mzee Shomari nilikuwa naona makochi, kulikuwa na fundi cherehani anaitwa Mzee Sefu, yule anamkumbuka. Kwao yule Ramadhani Sudi kulikuwa na fundi alikuwa dobi Mzee Saidi. Opposite na kwao kulikuwa na mzee anaitwa Mzee Tanzania, muuza genge. Mniseme kweli uongo? Mzee kwa lile swali ananipa jawabu. Ananiambia, Walidi, huyo hapa nani? Naambia huyo Mzee Mbena. Kazi yake fundi viatu. Akakaa kimya. Yule nikaambia yule anaitwa Mzee Sefu, kazi yake fundi cherehani. Pale kwa kina Ramadhani Bozen, yule nani? Ambaye yule anaitwa Mzee Saidi, kazi yake dobi, wapasia mkaa. Yule pale mzee yule anaitwa Mzee Tanzania, kazi yake genge. Kidogo kwa na Mzee Musa, tumuita Musa Pakanyolo, kazi yake anauza mkaa. Akaambia kwa nini wote wasiuze mkaa au wote wasipige pasi au wote wasiwe mafundi viatu au wote? Mimi babako nikamwambia wewe driver taxi, kwa nini kuna tofauti hizi? Akanambia huyo ndiyo Mungu ninayekwambia umwabudu kila alfajiri. Nahnu qasamna bainahum maishahum fil hayati dunya. Sasa mimi Mungu anasema mimi ndo ninawagawia watu maisha. Huyu muuza chipsi, huyu sijui nani. Na hao wazee mpaka wamekufa hakuna aliyobadilisha kazi. Alikuwa na kazi mbili, huyo mzee Saidi tu anafanya kazi bandarini, lakini akirudi anapiga pasi. Na alikufa bandarini, aliangukiwa na robo. Mungu amrahamu. Mimi sisahau kitu Sheikh Ramadhani. Naeleza kitu tulipokosea wazazi sisi na walipopatia wazazi wetu. Nisikilizeni vizuri. Twendeni tukafanye kazi hiyo. Tuacheni kuwatishia watoto wetu maisha. Tuwaambie kwamba yupo Mungu na ndiye anayegawa. Hiyo ananijibu hivyo mzee, ilikuwa amenipa primary. Sasa ananipeleka sekondari. Tukaja Shibamo siku moja. Kanichukua kwenye gari yake. Mimi tumbo wazi. Sijui watoto watembea tumbo wazi. Alafu nina pensi. Tukakaa kwenye gari zimejipanga hivi.
Hapa Katiba Taxi, hapa sijui nani nani nani. Nawakumbuka wazee wake. Kina mzee Mnyuko hapa. Anatoka abiria upande wa kushoto, anazivuka gari zote mpaka yetu anaivuka, anaenda gari ya mwisho kule, ndio anabageni, wanaondoka. Sasa umemwona yule mtu katokea wapi? Naambia baba katokea huko. Kazipita gari ngapi? Nyingi. Kaenda kupanda ipi? Ile kule. Ah, tulia. Anatoka mwingine kulia, anazivuka zote, anaenda kupanda ya kushoto. Kaambia na hicho umekiona? Nimekiona. Ehe, kwa nini hajasimama hapa kwetu? Naambia sasa, kwa sababu juzi umeniambia Mungu anagawa, ndio hivyo. Unaanza kuelewa eh? Naambia subiri, yetu itakuja tu huko baadaye. Ndo kaja mtu kasalimiana naye, ah, Ustadh Alhadi, nakuona una bingwa leo. Ndo mimi. Ambaye naye ananilinda huyu. Wakaongea ongea, tukatoka pale tukaja Ndugumbi hapa msikitini hapa kwa kanali pale marehemu. Nyie si mnamjua huko? Mimi mtoto wa Magomeni. Pale tukamchukua mgonjwa tukaenda naye Ndumandal, kumwacha tukapata pesa. Akamwambia mzee Walidi, hizi sasa ndio hela zetu, lakini kabla hazijakuwa zetu tutie mafuta, kwa sababu gari ndio iliyotusaidia kumbeba yule mgonjwa. Kitakachobaki ndio tukabaki. Akamwambia hichi kampelekee mamako, sasa mimi narudi pale Shibama. Lazima tuwalee watoto wetu hivi. Tukikosea haya tunayaona hayatakoma. Shekhe Musa, we sasa hivi Shekhe Huseni, Shekhe Hasani, Shekhe Ali ndio Shekhe Wakata, Shekhe Mcheni, Abdul Qadir Saidi hapa, Shekhe Rama, Shekhe Almasi. Neni mashekhe, nendeni mkayazungumze haya sasa, tusije tukachelewa. Naibu zamanana wal aibu fina wa mali zamanina aibun siwana nahju za zamani bighairi dhanbin walau nataka zamanu biha hajana. Imam Shafi anasema tunazitia aibu, tunazisema, tunazitukana zama zetu, ilhali aibu tunazo sisi. Zama hizi hazina aibu. Anasema lau Mungu atazitamkisha hizi zama zitatutukana kwamba mnatuonea bure, nyewe wenyewe tu ndio mmeharibu. Narudia tena, twendeni tukaishi na watu kwa tabia zetu za Kiislamu, na tabia ya msingi ni kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wal afwa minkum.